Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wanawindwa sana na serikali pamoja na BASATA kwa ujumla, kutokana na wimbo wake wa Amkeni ambao pengine ulizua hisia tofauti miongoni mwa jamii, kama ambavyo BASATA walitoa taarifa yao kipindi wanampa barua ya wito Mheshimiwa Nay wa Mitego ambaye alitrend na wimbo wake wa Amkeni. So far leo ameonekana katika kituo cha polisi cha Central, amekaa ndani karibia masaa 5, na kubwa zaidi ni huo wimbo, lakini mahojiano ambayo aliyafanya mule ndani kituo cha polisi Central hayakujulikana zaidi kilichoongelewa humo ndani, lakini kikubwa zaidi tu alikaa muda mrefu sana zaidi ya masaa 5 akifanya mahojiano na wahusika wa kituo hicho cha polisi. So far Nay wa Mitego baada ya muda akazungumza na akasema kwamba yuko tayari kwa lolote. Naomba tumsikilize Nay baada ya kutoka kituo cha polisi cha Central.
Nilichoitiwa nimefunguliwa kesi ya uchochezi. Mengine nadhani nimetoa maelezo ya kutosha hapo kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni. Kwa walikuwa wanahitaji maelezo yangu pia ili ujue process zingine zinaendeleaje. So nimekuja nimetoa maelezo. Nimedhaminiwa, nimetoka. Yeah.
Okay. So wao ndo wataamua kwenda mbele ama kutoendelea na shauri.
Yes, unajua process za kesi. Nimetoa maelezo kwa sababu kuna shauri limefunguliwa kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni. Linaonyesha kwamba kama wimbo wangu ulivyo unavyosema unapoanza tu pale nimesema mwisho wa wimbo huu kuna watu watasema mimi mchochezi. So hiyo ndio shughuli iliyopo sasa hivi. Yeah.
Okay, Nay, ulijua kabisa hata mwisho wa wimbo wako ulisema kwamba kuna watu watasema like unafanya uchochezi. Ulijipanga kwa ajili ya baada ya hivi vitu kutokea ama ulikuwa vipi?
Mimi huwa nafanya nikiamini kabisa nafanya kwa usahihi.
Yeah.
So nakuwa siko tayari nikiamini kwamba tupo kwenye nchi ambayo ni ya demokrasia, watu wanatakiwa kuzungumza, kutoa maoni. Sijipangagi kwenda polisi, japokuwa najuaga wengi hawapendi kusikia ukweli, lolote linaweza likatokea. Umenielewa? Sio mara ya kwanza. Watu wanajua juu ya nyimbo zangu, so likitokea, kwa sababu ukishaamua kuwa sauti ya watu wengi ambao wewe ndio sauti yao, kuja sehemu kama hii ni swala la kawaida. Kukaa mwezi, wiki, siku mbili tatu ni kawaida. Kutoka siku hiyo ni bahati kama hivi.
Kwa leo ni bahati kwako.
Inawezekana.
Ulijiandaa kwa hilo?
Unajua nimesema hivi, ukishakuwa wewe uko upande wa watu ambao hawana sauti, kupitia haya ninayoyapitia ni swala la kawaida sana. So likitokea unalipokea. Yeah, mimi nimelipokea.
Oh, hii ina tafsiri gani kwenye sanaa ya muziki wako ambao miaka mingi umekuwa ukifanya hizi ups and downs za kuitwa polisi zimekuwa muda, zimekuwa ukiitwa hivyo na umekuwa ukiitwa hivyo ni mchochezi katika nyanja nyingi. Unahisi ubadilike ili uendane na namna inavyotakiwa ama unahisi?
No, nadhani ni kujibu tu straight. Vitu vikienda sawa nitabadilika. Kuna wakati mambo yakienda sawa utaimba nini? Utakuwa huna cha.